Yanga kitakachowakuta Waarabu hawataamini. Uongozi wa Yanga umeweka wazi kuwa kitakachowakuta wapinzani wao kwenye Kombe la Shirikisho Afrika US Monastir, Waarabu wa Tunisia, hawataamini. Timu hiyo inashiriki Kombe la Shirikisho Afrika ikiwa hatua ya makundi, inasaka pointi 3 ili kufikisha malengo ya kutinga hatua ya robo fainali. Ina pointi 7 kwenye kundi D baada ya kucheza mechi 4. Wawakilishi hao wa kimataifa wana kibarua dhidi ya US Monastir. Mchezo unatarajiwa kuchezwa uwanja wa Mkapa Machi 19. Ipo wazi walipoteza mchezo wa kwanza kwa kufungwa mabao 2-0. Ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe alisema kuwa wanatambua kazi kubwa wanao dhidi ya Waarabu, lakini watafanyia jambo la kipekee ambalo hawataamini. Na nukuu maneno yake, "Tuliwafuata wakatufunga. Unadhani kuna ambaye alipenda? Hakuna, hakuna aliyefurahia matokeo yale. Sasa wanakuja uwanja wa Mkapa. Kitakachowakuta hao Waarabu hawataamini. Kila kitu kinakwenda kwa mpangilio mkubwa, na sasa wanakuja ili kutupa tiketi ya kutinga robo fainali kombe la shirikisho, mchezo wenye hadhi ya fainali, mchezo wa maamuzi, na wachezaji wanatambua kwamba kila mmoja anahitaji ushindi. Wajitokeze kwa wingi ili kushangilia, na kutakuwa na aina tofauti ya ushangiliaji ili kuwapoteza wapinzani wetu, alisema Kamwe.